Najaribu kufikiria kama maporomoko haya yangetokea saa 8 usiku leo tungezungumza nini? Tukitafakari hivyo basi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana kwa kuwaacha wote salama. Naomba muendelee kuzingatia tahadhari ambazo mnapewa na serikali kuhusu hali inayoendelea kutokea. Wakati utafiti ukiendelea kujua nini chanzo cha tatizo na linaweza kuchukua muda gani, basi wananchi tuwe na subira, tusiharakishe kutaka kurudi kwenye eneo la tukio, tusije tukapata madhara yasiyotarajiwa. Na la mwisho, Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia tatizo hili lililowapata kinawapeni pole ambayo itakuwa ikiwasaidia katika kipindi hiki cha kiasi cha shilingi milioni 10.
Nyumba takriban 21 ziliweza kufunikwa na matope yale, na tunamshukuru Mungu, uharibifu ulikuwa ni wa mali na kukutokea uharibifu wowote kwa binadamu kwa maana ya kuchubuka wala kufariki. Hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mpaka sasa kaya zaidi ya 96 zimekosa sehemu ya kuishi kwa maana ya zile nyumba 21 pamoja na ambao tuliwataka waondoke eneo lile kwa kuwa bado sio salama. Serikali ya mkoa pamoja na wilaya tukishirikiana na ofisi ya mratibu wa maafa ya kitaifa tuliweza kuwapatia watu hawa kuandaa eneo la kuishi ambapo mpaka sasa wako watu 51 including wanaume, wanawake pamoja na watoto. Tumeweza kuwapatia pia huduma za afya pamoja na saikolojia kwa maana ya kuwaweka sawa kiakili ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Nimebomokewa na nyumba yangu. Mimi nyumba yangu imetitia yote, sijaokoa kitu chochote. Lakini pia naipenda kuishukuru serikali ya Tanzania, hasa kwa Mama Samia. Tunashukuru kwa hiki alichotusaidia, aendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Naomba pia hata tusaidie kwa ajili ya sehemu ya kwenda kujihifadhi ambapo tukiondoka maeneo haya.
Tumeambiwa tusiende kwa sababu kule juu kuna mmomonyoko ambao kule juu umekreki ambao unaweza ukatokea muda wowote ule. Ndio maana tumejihifadhi hapa kwa sababu wametunusuru. Tukienda kule pasipo kutuambia tungekuwa mmomonyoko ukitokea tunaweza tukafia huko. Ndio maana wametuambia tuje hapa. Tumeipokea vizuri, kwa wametupa tahadhari.